Afya yako ni njema kabisa, mpendwa mtazamaji wa Star TV, kwa mara nyingine na kualika katika ajenda 2015. Yapo mengi ambayo huwa tunajadili katika kipindi hiki ili kuweza kupata taswira ya taifa letu, hasa katika suala zima la maendeleo. Mtazamaji, hivi leo utakuwa nami Bernard James katika kipindi hiki. Na mtazamaji, kwa namna ya pekee hivi leo tutaweza kuangazia moja kati ya maeneo mahususi kabisa katika siasa za Kitanzania. Jambo hili ambalo tunakwenda kujadili, mathalani vyama vyote hivi sasa vimekuwa vikienda katika mkondo huo huo, lakini pia jamii na wadau mbalimbali wa maendeleo wamekuwa wakijadili mengi kuhusiana na swala hili ambalo lipo katika vyama vya kisiasa hapa nchini. Mtazamaji, hivi karibuni katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kama wewe ni mfuatiliaji wa mazungumzo ambayo yanakuwa yakiendelea katika maeneo mbalimbali ya mikusanyiko ya watu, jambo kuhusiana na vikundi vya ulinzi vya vyama vya kisiasa hapa nchini vimekuwa vikijadiliwa mara kwa mara, lakini wengine wakisema kwamba kuna sababu za kimsingi za kuwa na vikundi hivi, lakini wengine wakisema kwamba vikundi hivi havina tija yoyote katika jamii. Wanaosema kwamba vikundi hivi vina tija wanakuwa wakiwa na sababu zao za kimsingi, lakini wale ambao wanakuwa wanasema kwamba hakuna tija yoyote wana sababu zao na wenyewe pia za kimsingi. Lakini hata hivyo, mamlaka husika, mamlaka za ulinzi na usalama hapa nchini zimekuwa zikipiga marufuku na kuweza kutoa onyo kali kwa vyama vyote ambavyo vinakuwa vikiwa na vikundi hivi vya ulinzi. Lakini je, yupi yupo sahihi? Je, ni mamlaka hizi za ulinzi na usalama hapa nchini Tanzania ama ni vyama vya kisiasa ama jamii ndio imeshindwa kuelewa dhana nzima ya vikundi hivi vya ulinzi vya vyama vya siasa hapa nchini? Kwa hiyo leo tuna swali moja tu kwamba je, vikundi hivi vya ulinzi vya vyama vya kisiasa hapa nchini kwa jamii nzima na hali ilivyo hapa nchini hivi sasa, je, vina tija? Hilo ndio swali ambalo tutapata majibu kutoka kwa wageni ambao nimewalika studioni hivi leo. Na mtazamaji, naomba nikutambulishe kwa wageni wangu. Nipo na Bwana Chacha Kisyeri, tupo naye hapa. Karibu, ni mwanasheria lakini pia yeye ni mdau wa maendeleo hapa nchini Tanzania. Karibu sana.
Asante sana Bwana Bernard.
Naam, pia alikuwa ni mwanasiasa lakini hivi karibuni alikuwa akishikilia nafasi ya mwenyekiti wa chama cha TLP mkoa wa Mwanza. Naam, naambiwa kwamba nafasi hiyo umeiachia.
Ni muda wake umefika, kikomo cha miaka 5 cha uongozi wangu sasa kimeisha na sikuonyesha nia tena ya kuendelea.
Naam, asante sana. Pia Chacha Kisyeri ni mwalimu, kwa hiyo ni mdau mkubwa tu wa mambo ya kimaendeleo hapa nchini. Bila shaka kwa leo katika kipindi hiki hakujakosewa. Nipo pia na Bwana Butije Hamisi, yeye ni kijana mwenzangu, lakini pia yeye ni msomi, naye anawakilisha kundi zima kubwa la wasomi pia vijana, na pia anawakilisha kundi la wananchi. Yeye ana mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo lipo mezani hivi leo? Bila shaka utaweza kuyapata mengi. Pia ni mwanahabari. Karibu sana.
Asante.
Naam, kofia zote hizo zinatoa nafasi ya wewe kushiriki katika kipindi hiki vizuri kabisa.
Asante. Naam.
Naam, lakini hapo baadaye kama mambo yatakwenda sawa, nitakuwa naye bwana mmoja ambaye yeye anatoka katika Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa anawakilisha kundi kubwa la vijana hapa nchini. Naam, karibuni katika kipindi hiki.
Asante.
Naam, na kwa kwanza, hebu kila mmoja aniambie anaionaje hali ya kisiasa hapa nchini, hasa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Karibu sana, nianze na kijana mwenzangu hapa.
Mtazamo wangu katika swala la siasa, sasa hivi pamekuwa kuna ushindani mkubwa sana baina ya vyama ambavyo vimeamua kuwekeza nguvu katika kuhakikisha kwamba vinaingia Ikulu, na nguvu kubwa imekuwa katika Ikulu, lakini pia kupata wawakilishi wengi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bunge la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wa wenzetu kule visiwani. Kwa hali imekuwa ni ya mvutano, na mvutano huu hautuwezi kusema kwamba ni mdogo, ni mvutano ambao ni mkubwa, na tukiwa kama Watanzania tunapaswa kuiangalia haya mambo katika upeo wake na katika ukubwa wake, na tuangalie nini ambacho tunachopaswa kufanya wakati utakapofikia huo mwezi Oktoba katika uchaguzi ujao. Ukiangalia hali hii na ukileta katika mada ambayo iliyoko mezani leo, Hali ya kisiasa, ule upepo wa kisiasa ambao ulioko sasa umeweka tahadhari katika vyama vya siasa ambapo imepelekea mpaka kuanzishwa haya makundi. Nisitaki kwenda nje zaidi, nibaki tu hapa hapa kwenye haya makundi. Haya makundi ambayo tunayaona leo yalikuwepo muda mrefu sana.
Ehe.
Yalikuwepo, lakini hali ya kisiasa sasa hivi imepelekea haya makundi kuja na mitazamo mingine ukilinganisha na namna ilivyokuwa hapo awali.
Butije, sisi ni mashuhuda wa kilichokuwepo mwaka 2005, 2010 na hata tukirudi mwaka 2000. Hali ya kisiasa kipindi kile nakumbuka mpaka kufikia mwezi huu wa 5 hata wale wagombea walikuwa wameshafahamika kwa wakati mwingine, lakini pia wengine walikuwa yani mtu ulikuwa ushindi kujua kwamba huyu sasa anakwenda kugombea. Lakini hivi sasa inavyoonekana mambo ni tofauti, na hata zile shamra shamra ukilinganisha na miaka ya nyuma. Je, hivi sasa unaona kwamba kuna vuguvugu kubwa ama vuguvugu ni dogo?
Vuguvugu kadri siku zinavyozidi kwenda, vuguvugu linakuwa ni kubwa. Mimi nikirudi mwaka 95 nilikuwa bado mdogo sana, lakini nimekuwa nikisikia. Nikirudi uchaguzi uliopita mwaka 95 ukaja 2000 mpaka 2000 na 2005, 2010 mpaka leo, mimi naweza kusema sasa hivi kuna vuguvugu kubwa sana la kisiasa, na hii ndo inapelekea mpaka sasa hivi wewe kipindi hichi hatujui nani atakayetokea ukilinganisha na miaka iliyopita. Na hii ni kwa sababu vyama vimekuwa vinachukua tahadhari kubwa vihakikishe kwamba ambaye atakayekuja kubeba ile bendera ya chama awe ni mtu ambaye anaweza kweli akafikisha malengo ya chama yanatakiwa afike. Sasa kila chama kimekuwa kina tahadhari, wengine vinakuwa vinategea, vinataka viangalie chama fulani atakuwa nani ili sisi tuje labda na mtu mbadala. Lakini upinzani ambao umekuwa ndani ya vyama vyenyewe umekuwa unahatarisha hata ule mustakabali wa vyama. Hivyo vyama vimekuwa walau vinajaribu kutumia njia zozote zitakazowezekana kuweza kupoza ule moto uliomo ndani ya vyama, ili mtu atakayepatikana asije kuwa ni mtu ambaye anaweza akaleteleza makundi na mparaganyiko ndani ya vyama, na hatimaye chama kikifa wakati huu, vyama vikafa wakati huu ambao tunaelekea katika uchaguzi.
Lakini pia mara nyingi tunapokuwa tukielekea katika uchaguzi, mambo mazima ya amani huwa hayakai mbali na vinywa vya wapenzi wa siasa, lakini pia wapenzi wa maendeleo. Hebu niambie, hali ilivyo hapa nchini hivi sasa tukihusisha na siasa hapo hapo, matukio ambayo yanakuwa yakijitokeza hapa, tunaweza tukasema kwamba labda taswira kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa ni wa amani ama kutakuwepo na hekaheka za hapa na pale.
Hata ukirudi nyuma, chaguzi zilizopita, heka heka za hapa na pale zipo, zilikuwepo. Ilifikia hadi hatua watu walipata vilema, watu walipoteza maisha. Tusitarajie kwamba uchaguzi huu labda mambo yanaweza yakatulia, na kwa namna hali ilivyo, inaweza uchaguzi wa mwaka huu ukawa ni mbaya zaidi katika matukio ya kihalifu, na huenda vilema na vifo vingi vikaongezeka kutokana na alamu ambazo zinazoanza kuonekana. Lakini sasa hivi kumbuka, vijana wengi wameingia katika siasa. Vijana wengi wana ari ya kuingia katika siasa. Na unajua vijana ni watu ambao yale utakuta vijana wengi sasa hivi hawana kazi, ajira ngumu. Sasa hivi vijana wanataka labda wasimamishe watu ambao wanajua watakaoenda kutetea maslahi yao. Kwa hiyo vijana wengi wapo ambao wanaweza wakatumia nguvu kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo yao. Sasa kama vijana wengi wataamua kutumia nguvu, vyombo vya ulinzi na usalama na vyenyewe vikaamua kudhibiti hawa vijana, tunaweza tukajikuta kwamba mwaka huu matukio kama hayo yakawa mengi, yakagharimu maisha ya watu na wengine kupata vilema.
Lakini pia zipo taasisi za kiraia, wapo wadau wa mambo ya amani, mambo ya kisiasa, mambo ya maendeleo. Zipo pia mamlaka husika, kuna jeshi la polisi, kuna mamlaka nyingine kubwa tu ambazo zina dhamana ya ulinzi hapa nchini. Huoni kwamba wenyewe labda hivi sasa wameshaanza kufanya jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao unakuwa ni wa amani, achilia mambo ya kuwa huru na haki, lakini pia swala zima la amani, kwa sababu nchi nyingi zinakuwa zikipigania. Tunaona kwa mfano Burundi kinachotokea hivi sasa, tunaona katika mataifa mengine. Sasa hili lipoje?
Vyombo vya ulinzi na usalama viko kwenye mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakuishi katika hali ya amani na usalama sasa hivi, lakini pia mpaka tutakapokuwa tumefika katika uchaguzi mkuu, wanajipanga kwa sababu wanajua lolote linaweza likafanya likatokea. Lakini hata asasi za kiraia, Ambazo zimekuwa zikishughulika na watu nazo zinajaribu, kuna ambazo tayari zimeshajaribu, zinahakikisha kwamba zitatumia njia gani katika kuhakikisha kwamba hakuna matukio ya kihalifu yanaweza yakatokea.
Nikatokea.
Hata asasi za kidini zingine zimeshaanza kujaribu kukaa na waumini wao, wanawaelewesha na kuwaelimisha namna gani ambavyo wanavyoweza wakaliendea swala la usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba swala la uchaguzi ujao, ili kuhakikisha kwamba tunaishi katika hali ya usalama na zoezi zima linaenda katika hali ya usalama. Lakini hili sio jukumu la hivyo vyombo peke yake, sio jukumu la jeshi la polisi peke yake, sio jukumu la asasi za kiraia peke yake, ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba zoezi hili la mwaka huu la uchaguzi mkuu linakwenda katika hali ya amani na usalama.
Naam, tuishie hapo kwanza. Baadaye nitakupatia nafasi zaidi Butije uweze kutoa mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili. Mtazamaji, hivi leo tunajadili vikundi vya ulinzi vya vyama vya siasa hapa nchini. Je, vina tija? Kwa wakati huu basi nikuunganishe na mwenzangu sasa ambaye pia yeye ameshapitia katika siasa, ameziangalia, amezisoma, ameziona na kila kitu. Chacha Kiseri, unaonaje hali ya kisiasa hapa nchini tukielekea katika uchaguzi mkuu?
Hali ya kisiasa inatafsirika tu katika demokrasia ya mfumo wa vyama vingi. Cha kwanza ninachoweza kusema ni kwamba tangia mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania uingie mwaka 1992 na uchaguzi wa kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi ulipofanyika mwaka 1995, kwa sasa hivi mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Yaani kitu cha kwanza kabisa, Watanzania wa sasa wameisha kuwa na uelewa mkubwa sana wa demokrasia ya mfumo wa vyama vingi. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, ukijaribu kuangalia kwa sasa hivi vyama kadri muda unavyoenda vinakomaa kwa vile vilivyoanza na ambavyo hata vipya vinavyosajiliwa, tunaona chama kinaibuka ndani ya muda mfupi sana, lakini kinaonyesha uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo ni kiashiria tosha kwamba kwa Tanzania kwa sasa hivi hii demokrasia ya mfumo wa vyama vingi imeanza kuingia katika vichwa vya watu tofauti na mwaka wa 95 ambapo uchaguzi ulipofanyika kwa mara ya kwanza. Katika kipindi kile cha kampeni, wewe mwenyewe ni shahidi na kila Mtanzania ni shahidi, watu waliaminishwa, wakaamini, wakahofu, wakaogopa kwamba vyama vingi vitaleta vita, na wakatoa mifano wakilinganisha Rwanda na Burundi na Somalia, watu wakahofu sana. Na nakumbuka katika kipindi hicho vyama vilivyojitokeza kutoa ushindani mkali sana dhidi ya CCM ni NCCR Mageuzi baada ya Tonga Mlema kuhama kutoka ndani ya CCM na serikali yake akiwa waziri wa mambo ya ndani na naibu amini waziri mkuu, chama ambacho hakikuwepo. Alitoa upinzani mkali sana. Pamoja na upinzani ule mkali, bado watu walihofu sana, waliaminishwa na watu walionyesha imani kubwa sana kwa huyu mgombea.